Yes, baada ya kufanya poa na kufanya balaa zito katika mwaka 2024, basi akaamua kwamba ngoja nije kitofauti kabisa katika huu mwaka 2025. Siwezi kukaa kinyonge kwa sababu gia imeanza, spidi tunaenda nayo hiyo hiyo ambayo tulianza nayo mwaka 2024. Kwa hiyo hatujaishia pale pale, bali tunaenda nayo. Huyo ni Chinga Chizi Kaloga tena Ibraah kutoka Konde Gang. Ameingia studio, anakuja na project gani? Basi nisikilize mwanzo hadi mwisho. Mimi nakwenda kama wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Wakili mwenye dhamana ya kuweza kukupa updates zote ambazo unapaswa kupata, lakini pia mahakama pekee ambayo inaweza kukupa burudani wewe basi ni Top Level, chimbo pekee ambalo limethibitishwa na TBS kuweza kutoa burudani, lakini pia Baraza la Sanaa la Tanzania limethibitisha kwamba Top Level ndio sehemu pekee ambayo mashabiki wanaweza kupata burudani. Kwa hiyo ili kuweza kupata burudani zote, basi make sure umesubscribe, umelike, umeshare na kuachia comment. And of course kama nilivyokuambia kwamba baada ya kuona kwamba amefanya poa zaidi katika mwaka 2024 na ile gia ambayo alianza nayo katika mwaka 2024, basi naamini moja kwa moja akaona basi aendelee na ile gia yake ambayo alianza nayo tokea mwaka jana. So far Ibraah amezama studio, anaandaa project yake mpya na yuko na producer Mr. T-Touch, and of course tumeona ukaribu wake na Mr. T-Touch. Kuna video tofauti tofauti Ibraah yuko na Mr. T-Touch. So far kuna kitu ambacho kinakuja ambacho mashabiki wa Ibraah lakini pia mashabiki wa Konde Gang wakae mkao wa kuweza kupata kitu kikali kutoka kwa Chizi Karogwa tena. Alright, Ibraah ni miongoni mwa wasanii ambaye kiukweli ukizungumzia ama ukitaja ile A-list ya wasanii ambao walifanya poa zaidi katika mwaka 2024, basi huwezi acha kulitaja jina la Ibraah. Miezi minne mitano ya nyuma hivi katika mwaka jana nazungumzia, alifanya poa zaidi ngoma kama Dharau, Mungu Baba Tubariki, Sofa, Mchuchu, hapa magoma kibao ambayo Ibraah ameyafanya, lakini pia usisahau kuweza kutaja zile nyimbo ambazo ameshirikishwa kama Nipo Single yake Dayo, lakini pia Wivu, DJ Mushizo na DJ Combat, lakini pia Kariakoo yake Maua Sama, Ibraah akafanya poa zaidi. Kwa hiyo ile gia ama ile spidi ambayo alifanya mwaka 2024, Ibraah so far ameamua kuja nayo tena katika mwaka 2025, sio kinyonge, lakini pia inaonekana pia Konde Gang katika huu mwaka 2025 umepania zaidi, na tulimuona CEO wa Konde Gang Harmonize akamwambia kwamba huu mwaka 2025 magoma Bongo Flava yatamwagika kama maji vile. Alright? Kwa hiyo ni vile ambavyo labda wamekuja kubadilika ama wamekuja kuonyesha kwamba katika huu mwaka 2025 basi Konde Gang kama Konde Gang ni kama vile wameweza kuchafukwa na slogan ya Ibraah ni kama chizi katoroka Mirembe. Tunamfahamu Ibraah ni miongoni mwa wasanii ambaye pia katika swala la uandishi katika upande wa wino, japokuwa Konde Boy I mean aishasema kwamba katika msanii hakuna msanii ambaye anamweza wino to wino, neno to neno katika upande wa uandishi. Kwa hiyo pia Ibraah ni miongoni mwa wasanii pia ambaye anaandika sana, mkali wa chorus, anaimba sana, anatunga sana. So far this year Ibraah amezama studio na nimeona pia ukaribu wake na Mr. T-Touch, sorry, Mr. T-Touch, of course wanaandaa ma project. Ibraah ametulia zake, yuko cool. Kwa hiyo lakini pia kuna sekeseke la fununu hapa ni kwamba Ibraah pia ana collabo na wasanii wakubwa zaidi kutoka nje ya Tanzania. Lakini pia mtu wa karibu kabisa ambaye kuna mtu amening'ata sikio kutoka Konde Gang anasema kwamba kuna msanii mkubwa kutoka Nigeria Ibraah anafanya naye collabo. So katika huu mwaka 2025 watu wakae mkao wa kuweza kupata ngoma mpya kutoka kwa Ibraah na msanii mkubwa kutoka Nigeria. Lakini pia katika huu mwaka 2025 Ibraah ana collabo na msanii wa kike ambaye pia ni rafiki yake kinoma zaidi. Hapa namzungumza The Cute. Hizi ni za chini ya kapeti kwamba kuna kolabo kati ya The Cute na Ibraah, lakini pia kuna kolabo ya Ibraah na msanii mkubwa kutoka nje ya mipaka Tanzania, hapa nazungumzia Nigeria. Lakini pia kuna kolabo ya mtu tatu, yani hapa Ibraah, Harmonize and then pia kuna msanii mwingine ambaye inasemekana yupo pia katika hiyo kolabo, ni msanii ambaye anaitwa Vanilla. Kwa hiyo kutakuwa na kolabo ya Ibraah, Vanilla pamoja na Harmonize. Kama uliona kabisa katika kigoma chao kile, Vanilla pamoja na Ibraah walifanya poa zaidi, ma numbers mengi sana katika streams waliweza kuweka, lakini sasa this year pia 2025 kuna kolabo kati ya Harmonize, Ibraah pamoja na Vanilla. So far utaniambia kuhusiana na kile ambacho nimezungumza, unaipokeaje ngoma mpya Ibraah, mapokezi mtapokeaje, lakini pia Ibraah mzungumzaje? Drop your comment katika sehemu ya comment, kwa sababu mwaka 2024 alifanya poa zaidi, ma EP aka drop, lakini pia mangoma ya kama Dharau, makolabo ambayo ameshirikishwa ameaua kabisa. So far shows kubwa mpiga, ni kama vile Ibraah kwangu mimi binafsi nazungumzia katika wasanii ambao walifanya poa zaidi katika mwaka 2024. Ukimtoa Diamond basi anafuata Ibraah kwangu mimi jamani. Sasa kwa kweli utaniambia, lakini kwangu mimi ukimtoa Ibraah, I mean ukimtoa Diamond anayefuatia msanii aliyefanya poa zaidi basi ni Ibraah. Yes, mimi nakwenda kama wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Wakili pekee ambaye amepewa dhamana ya kuweza kukupatia burudani basi ni African Voice, the People's Choice. Wanapenda kuniita the People's Choice, the only voice in Tanzania. Nobody knows this is African Voice. Bye bye.